Sara pia inasemekana alikuwa ni rafiki yako, Sara wa Harmonize. Ni kweli?
Ni uongo, sijawahi kuwa na urafiki na mzungu yule.
Haujawahi kufanya naye kazi kabisa?
Sijawahi kufanya naye kazi.
Harmonize hujawahi kufanya naye kazi pia?
Harmonize sijawahi kufanya naye kazi na sinaga mazoea, siwezi kuwa na mazoea na mtu anaevimba. Mimi na mazoea na mtu mwenye iko simple. Sijui unaelewa, mtu mwenye iko simple habagui watu wa kuongea nao. Mimi niko karibu na mtu mwenye iko karibu na mimi. Sinaga kujipendekeza Aristotle.
Harmonize anavimba.
Inavyosemekana, sijawahi kukaa naye mimi. Sijawahi kukaa naye mimi. Nilikuwa nikifika WCB nikimkuta labda yeye yupo, naongea na watu wako busy na mimi, na mimi nakuwa busy nao, naendelea na mambo yangu.
Uliposikia kwamba Harmonize amechomoka WCB, ulipokeaje hii kama mwanafamilia? Au sisi tunakuchukulia kama mwanafamilia kwa sababu muda mwingi tunakuwa uko nao, mambo mengi mnashirikiana kwenye shida na raha pia.
Bro, sikia nikwambie. Naomba nisikilize kwa makini. Ukiwa mchezaji wa Yanga au wa Simba, alafu watu wanakuwa nakusifia, yani wewe unacheza vizuri sijui nani. Siku ukitoka Yanga au ukitoka Simba, unaenda sijui Kagera Sugar au unaenda sijui wapi, ndio umeenda kuisha. Alaiza ucheze vizuri zaidi. Kwa sababu unaweza kaona kama wewe unapendwa, kumbe unatembelea nyota ya mtu. Kwa hiyo ukinyanyuka tu pale, sijui unaelewa, ukinyanyuka tu pale nyota yako inakuwa imefanya nini, imekata. Anyway, ni kumtakia tu maisha mema, afocus vizuri kwenye mziki, lakini kuna baadhi ya vitu atakuwa tayari vimemiss. Vikubwa sana. WCB ni kampuni. Ile ni brand. Hata wewe ukiwa feri, yani hujui kuimba kabisa, yani wewe ndio zezeta. Ukiweka WCB, kesho unatoka. Kesho unatoka na hiyo watu wanasema wanajua kuimba. Sijui unanielewa? Sasa wewe jichanganye, sasa watu washakusifia wewe unajua kuimba afu utoke, ni mawili, kupotea au kusikika.
Unatabiri nini kwa Harmonize? Kwa hiyo tutarajia anaweza akapotea au vipi?
Ni vitu viwili. Ajitume. Ni mambo mawili. Kufeli au kutusua. Kufeli au kutusua. Sijui unanielewa eh? Akitusua it's okay, mimi nafurahi nikiona vijana wanafanyikiwa, tupate ladha tofauti tofauti ya mziki. Ladha tofauti ya WCB, ladha tofauti ya upande wa Harmonize. Kuna kuwepo na competition mziki, unaona unakuwepo na ladha. Lakini sasa kama akitoka alafu anaboteka, yani ndio atakuwa amekwisha.
Mbali na wasanii wa WCB, msanii gani ambaye ukikaa nyumbani kwako na familia sometimes uko na wife unamsikiliza?
Wasanii wote wa WCB. Yani mimi kwenye gari yangu, kwenye gari ya my wife, ofisini kwangu, nyimbo za WCB zote, sijui Mbosso, sijui Rain, sijui Diamond Boss mwenyewe, sijui Lava Lava ndio siseme. Sijui naelewa.
Lava Lava mshikaji wako sana eh?
Lava Lava ana fadhila. Nikisema fadhila maana yake ndio maana nakwambia timu ya ukiwa WCB kwanza unahisi mimi nilichokigundua ukiwa kwenye kampuni ya WCB wana kitu kinaitwa yani nidhamu, huwa wanafundishwa kuishi na watu. Sijui unanielewa? Mtu siwezi kukaa kutwa napiga nyimbo zako na kupromo nyimbo zako alafu usinisupport. Sijui unanielewa? Yaani na promo nyimbo zako na kusupport kazi zako, alafu unaona mimi naziposti, alafu unafanya kupita bila hata kucomment, bila hata kulike. Kesho sitaiposti na kesho nakuweka X. Kwa hiyo una ile kitu, una ukaribu, una fadhila. Lakini Lava Lava ni mpole, ni mkarimu, au Diamond au wengine wanaokuambia ukiposti tu nini nyimbo yake yoyote au kazi yake lazima apite appreciate. Hata weke hata kimdoli kile cha kuonyesha kama sijui na, yes, lakini sio ukisha msupport mtu alafu anapita kimya kimya, inakuwa sio Yes, mimi naichukulia kama dharau.
dharau. Pia nimeona mara nyingi sana, yani wewe na Lava Lava mna ukaribu sana mpaka kwenye comments sometimes mara nyingi huwa mimi ni mpenzi sana wa account yako, nikwambie hivyo. Nimekuwa nikipita sana kwenye account yako nikikuta comment za Lava Lava. Ameshakuletea mpenzi wake hapa?
Lava Lava kasha kutamsha kama na mpenzi.
Ah, no. Unajua kuna watu hawapendi kuweka vitu hadharani. Maybe ameamua asiweke hadharani. Inawezekana kana anamleta mpenzi wake kwa Aristote anaondoka.
Mimi ninachokijua mimi kwa Lava Lava, mapenzi yake, yani mahusiano ameweka private. Haya, yani hayako public. Na mimi nahisi siku akionyesha kama nina mahusiano na mtu fulani, maana yake Lava Lava anaenda kuoa. Lava Lava kwenye masuala ya mahusiano mambo yake naona anaweka private, na ni vizuri, mimi naipenda hiyo. Kwa sababu ukishasema uweke public utaachana na wangapi na wangapi watafahamika kama ametembea na utatembea na ulimwengu, utakuwa unahesabiwa. Lakini Lava Lava ushawahi kumsikia sijui alikuwa na mtu fulani kaachana sijui hivi na hivi, yuko private. Ninamsaidia afu mbeleni ataonekana hivyo.
Okay. Kwenye mitandao ya kijamii Kuna video ambayo inasambaa, kama hauna connection unajua hujapata, ila sisi wenye connection tumeshapata. Kwanza una connection?
Mimi nikose connection? Aristotle akose connection mjini? Hebu acha vitu vyako. Hebu acha hayo mambo bana. Mimi nikose connection? Wewe upate connection.
Mzigo
Wewe upate connection, mimi nishindwe kupata connection. Nipe. Hebu niambie umepata connection gani?
Mimi nipata mzigo mmoja tupatiwani, wewe unao wote.
Hebu sinitafutie matatizo. Hebu niulize ulikuwa unasemaje?
Okay. Baada ya kuona ile video, na inasemekana kuwa ambaye aliisambaza video ile ni Mwijaku, inavyosemekana. Wewe kama mwanaume ambaye umeiona ile video na kama mwanajamii umeipokeaje na unasemaje kwa Mwijaku?
Mwijaku hajafanya kitu kizuri. Kwanza mimi nilivyoona, mimi nimesikitika sana. Sijui unanielewa. Na siku zote wanakuambia malipo yanalipwa hapa chini ya jua. Unapokuwa unaropoka, unaongea, unatalk sana, angalia kunachokiongea, je, baadaye mwisho wa siku sije kikakurudia wewe mwenyewe. Ujue siku zote wanawake ni mama zetu. Mimi siku zote nasemaga kila mwanamke ni mama. Lazima tuwa respect, lazima tuwape heshima yao kama mama. Na unapokuwa kwenye mahusiano na mwanamke, mwanamke ana roho ya kukutrust. Una uwezo kuambia chochote, anafanya chochote kwa sababu kwenye mahusiano yani kasha kuamini. Sasa kama msichana na kutrust, alafu unavujisha video kama zile, unaviweka zile, unakuwa tayari umemzalisha mama. Kwa hiyo ashindwe hata mama yake mzazi kumposti picha zake za utupu kama amemposti yule, kwa sababu kila mwanamke ni mama. Mimi sijapenda kabisa, sijapenda kabisa. Sijui unanielewa? Sijapenda kabisa. Na mwisho wa siku tusa tukamlaumu sana Mwijaku, tunamlalamika, tunaongea sijui kwa nini amefanya hivi. Kumbe ana matatizo ya akili. Nitakiwa apeleke Mirembe uangalie atamweka kwenye sekta gani, kwa sababu kwa mtu mwenye upeo wake ana akili zake timamu, unaposti video za ngono ya mtu ulikuwa unadate naye. It makes sense. Yaani yule nahisi hata anaweza kaniita Aristotle mambo na sitamwambia poa. Nahisi kama this cheese ni cheese. Namzalisha mwanamke vile unamjazisha mama unamweka kwenye utupu wake kwenye mtandao wa kijamii. Ina make sense. Hata mkikorofishana vipi huwezi kuweka mama zetu wale unaozalisha kuweka kwenye, yani unaweka uchi wa mama unaweka kwenye, ay, come on. Yani nikifikiria mimi yani sipati majibu. Sipati majibu. Kwa sababu ule msichana wanaolalamika sijui kakosea kafanya nini, ni upendo. Mama zetu yani akikuamini amekuamini. Na pale sio akili zake niseme. Kwanza amemwamini, anajua ninamtumia video, ni mpenzi wangu, hivyo sijui unanielewa. Mpaka unafanya kile kitu wewe, yani sio binadamu wa kawaida. Sio binadamu wa kawaida. Lakini anyway, acha tuone mbeleni. Unaweza kutafuta kiki kwa sehemu, lakini sio hizo. Sio hizo. Tuishi maisha ya real. Tusipende yani anyway tusiongelee na unazidi kunipa kichefuchefu.